Talaka za kinaya kinaya, ikasadifu akawa hakuulizwa yule mume miaka yote, wala mke hakuuliza ndo talaka ushanipa bado, wamegombana. Baada ya miaka 3 anakuja kuulizwa mume, akasema nishamwacha zamani yule. Hapa sasa itabidi aulizwe mume, anaulizwa mume, ushamuacha kwamba kutoka sasa unavyotamka, au ushamuacha mwaka nyuma, au pale ulipomtoa nyumbani ukamfukuza, ndio talaka yenyewe unakusudia? Jibu atakalotoa mume bila kulishwa maneno ndio itakuwa jibu sahihi. Asilishwe maneno, mwenyewe aseme kwa dhati yake. Ikiwa mwanamke katoka mwenyewe ndani ya nyumba kwa hasira zake, hakutolewa na mume, hii kesi nyingine, katoka kwa hasira zake mwenyewe kenda zake kwao, mwanamume akanyamaza kimya na mwanamke kule akanyamaza kimya, wazee hawakuingilia kadhia au wameingilia lolote linalozuka. Mwanamume akaja akaulizwa baada ya mwaka, naona bi mkubwa siku hizi hayupo nyumbani, bibie vipi, kuna matatizo yote? Ashamwacha yule. Ataulizwa, ushamwacha lini? Tena ataulizwa, atakavyosema ndio hivyo hivyo, atakavyosema kwamba nishamwacha. Umemwacha lini? Miezi 6 nyuma. Mbona hukumwambia mtu? Nakuja swali lingine, au nilimwacha talaka yangu ishamwacha tokea akatoka nyumbani, siku aliotoka ndio kushamwacha, mbona hukumwambia mtu? Hapo patatazama. Na hii ni kazi ya makadhi jamani, si kazi yetu makadhi. Ikiwa mume yule aliwahi kutamka kwamba kamwacha mkewe au hata aliandika talaka, basi itahesabika talaka, hata kama kakaa chumbani peke yake, hasira zake, mpango ushakuacha. Kumfikishia mke talaka ni sehemu ya kumfahamisha kwamba nishakuacha, lakini inawezekana mume akaacha hata mke hana habari, tofauti na baadhi ya watu wanavyodhania. Ili mke awe ameachika lazima iwe talaka imemfikia. Hapana,